Nani? Baba yetu Litonga, upate picha. Aya, twende DJ tafadhali. Kidebara picha. Naomba picha ya pamoja. Kuna laigwana ambaye ameingia muda si mrefu hapo tafadhali. Haya, marushokorora taratibu. Twende. Marushokorora kinya baroni.
Basi tunaenda kwenye hatua nyingine ya sehemu ya ratiba ya hafla yetu hii ya kuweka wakfu chombo hiki, ambaye chombo hiki sio chombo cha kawaida. Katika hafla hii, kama ni askari anaenda vitani, maana yake ndio tunamkabidhi silaha ambayo atatumia kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unakuwepo katika majukumu yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa niombe kwamba tunaenda kuweka wakfu, na neno la Mungu linasema kilichotakaswa kwa neno kimetakasika. Basi kungekuwa tuna sababu kwamba angeweza kukabidhiwa bila kumkabidhi mbele za Mungu. Lakini nimekwisha kusema kwamba hii silaha, hii ni silaha ambaye kwamba katika mila na desturi yetu sisi wa Maasai tunaamini kwamba anaenda kukabidhiwa silaha ambayo kwamba silaha hii atatumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo kwa jamii yote, kwa rika yote, kwa watoto wa makabila yote, bila kuangalia itikadi ya kabila wala rika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuweka mbele za Mwenyezi Mungu. Basi naomba tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwamba umetupa akili na maarifa ili tuweze kuishi. Asante kwamba uongozi unatoka kwako na umesema kila mamlaka na iheshimiwe, kwamba mtoto wako na mjoli wako wale waliokaa na kumtathmini na kunyoosha mikono yao juu, na wewe umekubaliana nao, na hakika na wewe umesema ndio. Asante kwa majukumu haya ambaye kwamba mtoto wako na mjoli wako sasa anaenda kuendea kwayo. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba umpe ujasiri, tunaomba umpe roho ya ukarimu na roho ya upendo, akawe kimbilio la makabila yote, akawe kimbilio na mataifa yote, yakawe kimbilio kutoka kwake. Asante kwamba Mungu, kifaa hiki unaenda kuweka uitisho kwa neno lako kwamba sasa imetakaswa, kwamba Mungu mamlaka ikaambatane nayo, ili atakaposimama akapate kutumia. Tunaomba ukampe hekima kama Sulemani, kwamba hekima aliomba Sulemani aliomba hekima kutoka kwako ili aweze kuongoza wana wa Israeli. Basi kwa neno lako hilo tunaamini kwamba utaenda kuwa pamoja naye, hautampungukia hata anapokutana na magumu. Bwana, hutamwacha Bwana Yesu, utamsaidia, utamkingia na hatari na balaa, mikosi yote unaiondosha. Utakapompa kibali, atakaposimama mbele ya mataifa, hakika utampaka mafuta yako. Basi nasi kwa mamlaka ya kanisa na kwa neno lako tunatangaza kwamba chombo hiki tumekiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi na vigelegele. Atamkabidhi mgeni rasmi. Mgeni rasmi ataenda kumkabidhi Alaigwanani. Mgeni rasmi ataenda kumkabidhi. Haya, Oleseyai anaenda kumkabidhi mgeni rasmi. Makofi na vigelegele. Anaenda kumkabidhi sasa. Mgeni rasmi anaenda kumkabidhi Lenkobiro mheshimiwa. Hebu piga makofi na vigelegele. Asante sana. Asante sana, mbarikiwe na Bwana. Mara shukuruni taratibu, nafikiri tayari tumeshafanya hivyo na tayari tukio limepita. Twende DJ. Roho.
Viongozi wa kimila ambao wako hapa na viongozi wa kanisa na viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wadogo zangu na akina mama, natumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kualikwa katika sherehe hii. Mdogo wangu Michael, najua umenipigia simu wiki mbili zilizopita. Uliponipigia sikukupata vizuri, lakini baadaye Oleseyai akanipigia simu akaniambia, viongozi mmekaa mkaona kwamba kuna sababu ya kunialika kuja kuwa mgeni rasmi. Mimi binafsi nitumie nafasi hii kuwashukuru, ni heshima kubwa. Hamkuniita hapa kwa sababu zingine, lakini mmeniita kwa sababu mmeonyesha upendo, lakini mmethamini nafasi ambayo tunao ya uongozi katika wilaya yetu. Niseme ndugu zangu, nimekuja hapa na nina bahati ya kuhudhuria sherehe ya boma hii. Nimeitwa kule Lekirumuni, nimeenda. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, baada ya kunipa mwaliko nikatafakari sana. Na leo nitasema siri iliyonisababisha kuja hapa kwa sababu ya namna ambavyo nimepata baraka kutokana na mwaliko wa boma hii ya kwenu. Kwa maana ya boma iliyoko Lekirumuni, lakini boma hii sasa itakuwa ni ya pili. Ndugu zangu, Mheshimiwa Laiboni yuko hapa. Yeye atakuwa na shahidi na mwenyekiti wetu wa Ndinyika yupo mstaafu. Nilipoenda pale Lekirumuni, wale wazee wakanibariki. Nabo ya mayandiarwa aji. Nilipobarikiwa na wale wazee nikatoka. Nikaenda Arusha. Nikapewa majani, nikaambiwa utakapoenda nyumbani zile majani nenda kaeka kwenye chini ya kitanda. Nilipoenda kuweka chini ya kitanda asubuhi, jioni yake Nikapigiwa simu na ndugu zangu viongozi na marafiki zangu. Waliponiita wameniitia jambo lingine kabisa tofauti, wanataka niwasaidie. Ni huko Arusha. Waliponieleza jambo lao, wakaniambia kuna jambo nataka unisaidie. Wakanieleza, nikajua ni jambo zito. Nikawaambia hili jambo kumbe ni jepesi mno. Nikawasaidia. Walikuwa wanatafuta mtoto wa wanatafuta uhamisho wa mtoto kumpeleka Manyara, kumtoa kule Mara. Nikapiga simu saa hiyo hiyo. Nilipopiga simu akapata nafasi, kwa sababu sisi tunafahamiana. Na nashukuru kwa sababu kuna wimbo ambao umeimbwa na mdogo wangu Nati. Ameimba wimbo nzuri sana na mimi imenipa kutafakari sana. Unajua baada ya kuzungumza na hawa watu tukawa tunapiga story, wakaniambia kuna mradi wao ni shirika ambalo wanasaidia jamii. Sasa nilipowaambia wakaonyesha moyo wa kutaka kunisaidia. Katika mawazo yangu walipoonyesha, nikawaza hii mradi nitapeleka Lekirumuni. Kwa nini? Kwa nini nimetoka Lekirumuni leo, kesho asubuhi nikapata hawa watu? Miaka yote nimekaa, lakini sijawahi kupata mdau wa maendeleo ambao anataka niwasaidie watu ndugu zetu katika wilaya ya Siha. Nikawaambia hii mradi nimsaidie. Wakasema anaweza akajenga madarasa lakini matundu ya vyoo. Nikawaambia nataka nipeleke Lekurumuni ili ikawe ushuhuda. Unajua kilichotokea? Wakaniambia tunataka tuende kule kwenu Donyomoro. Nikamwambia hapana, nataka niende Lekirumuni kwa sababu wamenibariki na hao wamenibariki hata bila wao kujua. Kwa hiyo nilipotoka nikakutana na baraka. Ndugu zangu, nasema hivyo kwa sababu hii familia kwangu imekuwa ya baraka. Na ndio maana mliponialika nikasema naenda hata kama ni wiki mbili. Na nataka niwaambie ile mradi ya ujenzi wa madarasa ya shule ya sekondari Donyomorwa itajengwa. Sasa hivi tunasubiri, tumeomba zaidi ya milioni 100 ili waweze kutujengea na kukamilisha ile madarasa Donyomorwa. Hiyo ni baraka ya hii familia. Oliboni. Kwa Oliboni. Wale wabari sawa kabisa. Na ndahela bala. Watu wakujue. Kwa Oliboni. Eti sawa kabisa. Nasema hivi ili tuelewe. Lakini nataka niseme ndugu zangu, na najua tumezungumza, ndugu zangu wameimba, kuna nyimbo ambazo nimesikiliza sana. Akasema watu wakisoma waende na wakumbuke nyumbani. Lakini ukipata madaraka tumia vizuri ili watu unaoongoza wafurahie. Nikatafakari, na ndicho ambacho nimekutana na baraka ya kwamba naweza nikapata bahati ya kuweza kuleta wadau ambao wanaweza wakaja kutusaidia hasa katika ili eneo letu la Donyomorwa. Laigwanani Michael, watu wamekupa dhamana, na nimemsikiliza mwenezi akizungumza. Wewe wanasema ni mtu mwadilifu, na ni ukweli ni mtu mwadilifu, kwa sababu kwa desturi na mila za Kimasai kumpata Laigwanani sio mchakato mdogo, sio mchakato wa kisiasa, ni mchakato ambao watu wanakaa wanaangalia wema na uzuri wako. Kwenye siasa huku tutapiga kampeni na wanaweza mtu akakupa rushwa ukamchagua, lakini katika jamii yetu mtu hachaguliwi katika rushwa. Wewe umechaguliwa kwa uaminifu na kwa uadilifu na kwa jinsi ambavyo ulivyo muungwana. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nakupongeza. Moja ya vitu ambavyo naomba, na viongozi wengine wamezungumza, utunze uadilifu wako, tunza wema wako. Dhamana uliopewa ni heshima kubwa sana katika jamii yetu. Wapo erinyangulo kumoko, lakini wamekuona wewe ni wa thamani kwa sasa ili uweze kuwasaidia wengine. Sasa ninachoomba sana, ninakuomba sana rafiki yangu na mdogo wangu, naomba simamia haki. Haki, lakini simamia elimu, simamia haki za wanawake, Simamia haki za vijana, simamia haki kwa wazee wetu, simamia haki kwa kila mtu, simamia haki hata kama mtu sio kabila lako. Mheshimu, tambua mchango wake, lakini mpe haki yake anayestahili. Kwa naomba sana mdogo wangu katika hili, naomba Mungu akusaidie ili uwe kiungo. Na familia hii imebarikiwa, mmekuwa na viongozi kila mahali. Mungu anawainua, sio kwamba anawainua tu hivi, kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yenu. Etii entoki etipat natipika ntae Enkai. Naa ninye paa yiolo enkang inyi nepukunye laiguanak. Naa ninye paa kila siku nejo iltung'anak enda ang taa maape. Amu enkang nabora, lakini wenkang naasa haki. Enemutu meeta haki enkang inyi nemeasa haki tiatua olorere, naa ntitu kigelu iltung'anak. Kake eeta entoki nataduaki tena ang inyi. Sasa mazingira kama hayo, ndugu zangu, lazima tuhakikishe kwamba kama kiongozi unatambua na unaheshimu. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kwa heshima, lakini heshima hii ambayo nimepata, mi kwangu hapa ni nyumbani. Mi hapa ni nyumbani, yela nkanga nenderi au Loren. Yolo nyero angeja kanda kadumunye na antweni. Ene mna ya ngati. Lakini mmeamua kunileta. Unajua watu wanasema wakati mwingine wanasema nabii heshimiki kwao. Unaweza ukakaa na watu, watu wasijue umuhimu wako. Unaweza ukakaa na watu wakakuona wewe ni mtu wa ajabu. Lakini hii ni sherehe, nafikiri ni sherehe ya tatu kualikwa hapa ndani ya Donyomurwa. Mimi kwangu ni heshima. Hapa ni nyumbani. Ingewezekana mngesema tungeenda kumchukua mtu mwingine kutoka nje. Lakini inawezekana tukasema twende tukamtafute mtu ambaye ana mamilioni, anaweza akaja hapa akatupa hela. Lakini mimi yela mara pesa. Hata nkunyikake. Mara andi hometa iltung'anak loibukori mpesa barabara. Lakini tejo ncho maipota olayioni lormaasai lenkang' olonyori lalaiser peentu aliki yiok entoki naata tipat tenakop. Kake ayiolo ajo mee nkishu ing'oruru. Aitejo nchoo maipoto ele amu eeta entoki naantu aliki yiok. Kake yiolo entoki naliki intae irmaasai, emaibung'a naboisho tenakop. Kimbairote. Naa kalimu taa ena amu eeta apa enkata natolimuo aliki ele Paserian, naliki ole Kisonko, najoki laa papa ntae ilukuny otii enakop. Entaramat enakop amu aikibulu, yiolo taisere kibulu nikiyieu nikiata nguzo. Aishukuru amu atadua ole Paserian ole Kisonko peetumo tendaalo e Makadini. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Na baada ya kutokea hivyo nikampigia mbunge simu. Nikamwambia kati ya vitu ambavyo umepokea ushauri ambao nimekupa ni huu. Ungekuwa unapokea mambo mengine, mimi nafikiri mambo yangeenda vizuri. Kwa hiyo kwangu sisi ni heshima. Kanyoo peetu orgela enakop? Alaiguanani. Ntau mbaa larusa ormaasai. Simamia msingi. Ntau mbaa orumeek sijo ang'ae. Tipika iltung'anak pookin metaa entoki nabo. Entautu embaa naji olaalaiser neji oloromolelian. Amatapal amu meretoki yiok. Yiolo irmaasai neeta tipat. Yiolo apa kibulu naa yiolo ishu papa neliki yiok imbaa naata tipat tenakop. Nejo yiolo irmaasai entotoni inkera ainei, entotoni tiatua iltung'anak, enining'o iltung'anak. Pae amaa taata nji naomonu olaiguanani, yiolo amu kinchooki erikore, embung'ata anaa Nyankulo, anaa kulo duo kwa maana narok enka anaa yiok, okulo laa papa lekisujita, okulo laa papa otoiutuo yiok, amaitaha aibung' enaboisho tiatua irmaasai. Mimbai oltung'ani ata eneeta emasaai, amu kincho taake Enkai. Etii oltung'ani ojo masikini taa ele. Ejo apa irmaasai yiolo enkang' natii olayioni metii nyoo. Ntaa piidol olayioni etua nijo iyiolou ajo etii inakop osina. Etii apa iltung'anak oojo yiolo enkang' ololonyio meeta orpayian oguet irkipiren, neji oo meeta onyoo. Kamaa taata ninye enkang' ololonyio kanyoo nemetii? Emetii inkera? Emetii nkishu? Paake kanyoo piimen olikae ayioni lenkae kitok? Kanyoo piintaa oltung'ani mee toki? Enkai naihorua, nitasheyie Enkai, negelu metaa olaiguanani, negelu metaa oltung'ani oota tipat tenakop, ji nintaa mee toki.
Naa ninye earie iltung'anak, kenji imbung'ie iltung'anak, kenji intorie iltung'anak ajo meeta toki.
Makofi na vigelegele. Iting'ora. Haya, Matai amesimama mwenyekiti. Elengere Gerera. Meza kuu amesimama.
Lakini pia kuaminiwa na kiongozi wa kitaifa, hasa wa juu ambao ni rais wetu.
Ah! Makofi na vigelegele.
Lakini pia kuaminiwa na kiongozi wa kitaifa, hasa wa juu ambao ni rais wetu.
Ah, Baraka Kimbi amesimama. Ah!